Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo.
Ya Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, ambapo tumetembelea mashabiki wa klabu ya Yanga kuzungumzia mchezo ambao walifungwa na Mbao FC jijini Mwanza, CCM Kirumba.
Kwa maoni yangu, kutokana na mechi ya jana, kweli kabisa viongozi kama viongozi mmeamua kwenda kufuta uteja kwenye timu ya Mbao, alafu mnaacha wachezaji wengine ambao tunaona kabisa juzi waliperform vizuri kama kina Musa Manka, yuko Chirwa ameachwa, alafu unataka kwenda kufuta uteja na Mbao. Unambeba mchezaji ambao Makapu pia tunamuona kabisa hayupo kwenye fomu sasa hivi. Yupo mwingine nani ambaye yupo kwenye fomu? Na jana pia Juma Abduli alikuwa kidogo ashapotea. Kwa hiyo kama kocha ingebidi ufanye change kidogo, muingize Kesi kama alivyoingia Kesi, mpira umeonekana umechangamka. Na Haji Mwinyi pia ingetakiwa aingie. Yadi Michael kidogo ashachoka. Na sio kwamba mchezaji umng'ang'anie tipu zote, mchezaji huyo unamng'ang'ania huyo huyo tu. Badilisha wachezaji wengine. Alafu isitoshe uongozi tusing'ang'anie kama walivyong'ang'ania Simba kocha msaidizi. Kweli Yanga unamweka Nsajigwa. Simba Yanga ni timu kubwa, huwezi kuweka kocha msaidizi Nsajigwa. Maana ya kocha msaidizi ni kwamba yule anapoumia, kocha anapopata ugonjwa au anapopata uzuru, inabidi akave kocha msaidizi, inabidi kocha msaidizi awe kocha mzuri. Yanga sio timu ndogo, tunaleta kama ya Simba kumweka Mgosi ndio kocha msaidizi. Leo na kesho hamna chochote ulichokipata.
Kwa maoni yangu kuhusu mechi ya jana ya Yanga na Mbao, tatizo kubwa ambalo linaonekana kwa kuwa kubwa kabisa na ni la muda mrefu ni inaonyesha kabisa kwamba tatizo letu sisi liko kwenye benchi la ufundi. Benchi la ufundi la klabu yetu ya Yanga ni tatizo, na sio kwa ajili ya mechi ya jana, ni kwa mechi nyingi na kwa muda mrefu toka msimu uanze. Na pamoja na maandalizi, hatuelewi nini kinachoendelea zaidi, labda tatizo ataliangalia, labda pengine labda atajua viongozi, pengine tatizo pia ni uongozi, kwa sababu benchi la ufundi linawekwa na viongozi na viongozi wanajua tatizo. Wanachama tumelalamika kwa muda mrefu mno.
Kikubwa ninachopenda kuzungumzia katika timu yetu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, naona kubwa linalosumbua ni benchi la ufundi. Ukiangalia Nsajigwa kama Nsajigwa bado hajafikia kwa kuweza kuifundisha timu kubwa kama timu ya Yanga. Kwa nafikiri tatizo kubwa ndio hilo linalotugharimu timu, bado ina muunganiko mkubwa kuweza kupambana na timu ambayo imejiandaa kikamilifu zaidi. Kwa hiyo kubwa, naomba tuangalie katika upande wa benchi la ufundi au tufanye haraka kocha mkuu aweze kurudi ili timu yetu iweze kupambana. Nafikiri tatizo kubwa ndio hilo. Upande wa wachezaji kikubwa na kwamba katika upande wa striker katika mechi kama hii tumemtegemea ambaye ni Tambwe peke yake. Tambwe hawezi kuweza kupambana, tuhitaji pepo mtu kama Chirwa, akuwepo kama Ajibu kidogo, kwamba timu ingekuwa na muunganyiko, lakini Tambwe alikuwa na wengi ni wachezaji wadogo ambao hawana uzoefu. Kwa hiyo nalo lilikuwa ni tatizo, hakuwa na msaidizi.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Download Globe App sasa, hakika itapendeza.